Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tutajibu swali kwa kurejelea wahusika wafuatao. Thibitisha kwamba wahusika na maudhui huchangiana katika kuijenga kazi ya kifasihi. Kumbuka ni katika tamthilia ya Kigogo. Ukipata swali kama hili, unaambiwa tu uonyeshe kwa kupitia wahusika waliotajwa maudhui wanayoyaonyesha. Yaani utaonyesha umuhimu wa wahusika hawa kwa mujibu wa maudhui wanayoyaonyesha. Tuanze na Majoka. Kwanza, Majoka anaendeleza maudhui ya ukandamizaji wa wanawake. Anamtaka Shua kubali kuzini naye ndipo ampe msaada aliyoutaka. Pili, anaendeleza maudhui ya ubinafsi. Anawapoka raia ardhi ya soko la Chapakazi na kujenga hoteli. Tatu, anachimuza suala la udhalimu kwa sababu tunaona kuwa anashirikiana na Kega kumuua mpinzani wake wa kisiasa, yaani Jabali. Ni kielelezo cha upungufu wa maadili. Anataka kumrithi Bi Heshima baada ya kifo cha mumewe. Ilhali tunajua vizuri ana mkewe Bi Husda. Majoka anaendeleza maudhui ya taasubi ya kiume. Anawaita Kenga na Kingi ovyo kwa kuisikiliza hotuba ya mwanamke, yaani Tunu. Pia anaonyesha ufisadi wa viongozi kwa sababu anamtaka Sudi amchongee kinyago ndipo amfungulie Ashua. Na tunaona kuwa anafunga soko ili ajenge hoteli yake pale. Kumbuka huku ni kuchukua mali ya umma ambalo ni soko la wafanyikazi. Saba, anaendeleza maudhui ya usaliti. Anamsaliti mkewe Bi Husda kwa kumwambia kuwa ingawa wanaishi pamoja hampendi. Anaendeleza maudhui ya tamaa. Tamaa inamsukuma kumtamani Ashua na pia kutaka kumrithi Bi Heshima mumewe anapokufa. Mhusika wa pili ni Tunu. Tunu anaendeleza maudhui ya mapinduzi. Anachangia kuleta mwamko mpya wa jamii ya Sagamoyo kwa kuwaongoza raia katika kumuondoa Majoka mamlakani. Anaendeleza maudhui ya utetezi wa haki. Anawatetea raia dhidi ya kufungwa kwa soko lao la Chapakazi na Majoka. Tunu ni kielelezo cha uongozi bora. Raia wanataka kumchagua kwa sababu ya kutetea maslahi yao kama vile kufunguliwa kwa soko. Kwa hivyo tunaona hapo uongozi wake ni bora kwa sababu mwelekeo wake au azimio lake ni faida kwa wananchi wa Sagamoyo. Nne, ni kielelezo cha uwajibikaji. Anazipigania haki za raia wanyonge wanaodhulumiwa na Majoka, kwa sababu tunaona kuwa anaongoza maandamano hadi wanafanikiwa kumng'atua mamlakani. Tano, ni kiwakilishi cha ujenzi wa jamii mpya. Anawahimiza raia kuwachagua viongozi wanaozifahamu shida zao, wala sio viongozi wenye ubinafsi. Tunu anaendeleza maudhui ya elimu kwa sababu tunaona kuwa amesomea uanasheria chuoni. Na mwisho, Tunu ni kielelezo cha uzalendo. Licha ya kupigwa na kuumizwa mguu, aliendelea kupigania uongozi bora jimboni Sagamoyo. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na hoja zaidi. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.